Hapo ulipo unaweza kutamka maneno yoyote kwa dini na dhehebu lako ukimwomba Mwenyezi Mungu asaidie ndugu zetu waliokumbwa na maafa haya makubwa ambao bado wako hai, aweze kuwalinda wabaki hai. Pia waweza kuwaombea roho zao ziende mahali pema peponi wale waliotangulia mbele za haki. Taarifa kamili ni kwamba takriban watu 25 wameripotiwa kufukiwa na kifusi kule kwenye mgodi wa Nyandolwa, kata ya Mwenge, wilayani Shinyanga. Na kama tunavyojua, migodi huwa ina kina kirefu na mlango au mdomo wake wa kutolea hewa huwa ni mmoja tu. Sasa jiulize, inakuwa vipi kifusi kikubwa kikifukia ule mlango? Ni sawasawa na unakuwa umefungiwa ndani ya pipa lenye mfuniko bila hewa, na binadamu bila hewa hatuwezi kuishi. Tuwaombee uhai. Maafa haya yamemgusa kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa salamu za pole. Nikizinukuu salamu za pole, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu za pole mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita kufuatia maafa yaliyotokea katika mgodi wa Nyandolwa, kata ya Mwenge, wilaya ya Shinyanga vijijini. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mhita, ajali hiyo imehusisha mashimo matatu yaliyofunikwa na kifusi baada ya mgodi kutitia. Aidha, Mheshimiwa Mhita ameeleza kuwa mafundi 25 wanaofanya shughuli zao katika migodi hiyo walikuwepo katika mashimo matatu tofauti, ambapo shimo la kwanza lilikuwa na mafundi 11, la pili mafundi 8 na la tatu mafundi 6, ambao wanne kati ya mafundi 6 waliweza kuokolewa na mmoja kufariki dunia baadaye. Hali kadhalika ameeleza kuwa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na wachimbaji katika eneo hilo walifika katika eneo la maafa na kuanza zoezi la uokoaji. Kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia ameielekeza ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya ulinzi na usalama kupeleka misaada ya haraka na kuongeza jitihada za uokoaji. Rais Dr. Samia anawapa pole ndugu, jamaa na Watanzania wote kufuatia maafa hayo. Hizo ni salamu za pole toka kwa Mheshimiwa Rais Samia. Mseto Media tutaendelea kufuatilia hatua kwa hatua na kukuletea hapa yote yatakayojiri. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.